Kwa majina anaitwa Amani Kapela Molel, ni afisa bima kutoka shirika la bima la Tanzania NIC. Tupo katika maonyesho ya Nane Nane kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kuhakikisha kwamba tunaenda kukinga uchumi wao. Kama mfano, mkulima endapo atakutana na changamoto katika changamoto ya ukame pamoja na mvua kuzidi na wadudu. Endapo ikitokea changamoto hiyo, ina maana kama alikata bima ya kilimo, tunaenda kumfidia kile kiasi ambacho kimeathirika ambaye alitarajia kuvuna. Kwa hiyo ina maana hapo hapo mkulima hatakuwa na stress au hatakuwa na mawazo au hatapata pressure yoyote, kwa sababu bima ipo kwa ajili ya kumkinga, bima ya kilimo. Na pia kwa wavuvi wale wanaojishughulisha na kilimo cha uvuvi, yani uvuvi wa kutumia kilimo cha uvuvi wa kutumia cage, au pia wakikutana na changamoto katika uvuvi wao, pia kama ikitokea samaki wamepata tatizo weza ugonjwa wa mlipuko, ina maana uchumi wake umeathirika. Ina maana kama alikata bima kwa ajili ya uvuvi, ina maana tuko tayari kwa ajili ya kumfidia. Na pia kwa wale wanaojishughulisha na kilimo cha mifugo, endapo janga likitokea kama magonjwa yale ya kushtukiza au ambaye na janga lolote ambalo mfugaji hakulitarajia, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunamwelimisha ili aweze kukata bima ya mifugo ili kuwakinga na majanga ambayo yasiyotarajiwa na kuhakikisha tunamrudishia mkulima mfugaji thamani ya ufugaji wake. Pia NIC inajishughulisha pia katika kutoa huduma mbalimbali za bima, mfano bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Kwa hiyo mwananchi yoyote usisite kusogelea katika banda la NIC kupata huduma hiyo ya bima na bima za maisha. Unaweza ukaja ukajichukulia bima yako ili uweke kinga yako kwa ajili ya kesho yake, maana hatujui kesho itakuwaje, lakini ukiwa na bima ya maisha ina maana umeshaihakikishia familia amani ya kudumu. Pia tupo tunatoa bima za moto kwa wale wanao wenye nyumba za kuishi. Umetumia uwekezaji wa muda mrefu, umekusanya pesa zako, umedunduliza, umejenga nyumba yako. Ikitokea janga la moto, kama hujakatia nyumba yako bima, ina maana janga hilo likikuathiri, ina maana automatically uchumi wako utakuwa umeshuka. Kutengeleza nyumba kwa hali ile na umri umesogea, ina maana itakuwa ni kazi kubwa sana, hatimaye unaweza ukapata matatizo. Kwa hiyo ni vizuri ukatembelea banda letu ukapata bima yako kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kukinga na janga la moto. Tunawakaribisha wananchi wote katika maonyesho haya kukaribia banda la NIC zaidi kupata elimu hii. Umshtue na jirani yako na rafiki yako. Karibuni sana banda la NIC.